Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nafasi hii, maana nafasi hii wengi wanahitaji, maana wachezaji wetu wengi wanapenda kwenda kucheza mpira nje. Kwa hiyo nafasi hii kwa uwezo wangu najiamini, maana kujiamini ndo kila kitu. Na hakikisha siwezi nikaiacha nafasi hii ipite hivi. Pia mimi ndo kama naenda kuweka njia ili na wao wenzangu wanaofuata wote waje kupita. Na hakikisha nafasi hii sitoweza kuiacha, maana malengo yangu ni kucheza mpira nje. Maandalizi yangu yalikuwa makubwa kutokana na kocha wangu aliposikia kwanza habari hizi, akaanza kuendelea kunipa program zaidi ya zaidi ili kuweza kujifua ili niwe fiti. Nikaenda kule ili nionyeshe utofauti. Nionyeshe utofauti kati ya mimi na wale kule. Aka hilo kwa program nilizopewa, inshallah naenda kuonyesha utofauti kati yangu na wale kule.
Beko ni partner wa Ndondo Cup na partnership yake ilikuwa ni kutoa fursa kwa mchezaji bora wa Ndondo Cup kwenda kufanya majaribio Besiktas. Kwa hiyo yeye ni mdau wa Ndondo Cup na kupitia Rabin tunaamini Rabin atakwenda kufungua milango mingine kwa sababu tournament inaendelea na bahati nzuri Beko, makao makuu ya Beko yako nchini Uturuki. Kwa hiyo akifanikiwa kufanya vizuri Rabin Sanga, sisi tuna propose ya kwenda kuomba idadi zaidi mwakani. Umeelewa? Kwa sababu tutakuwa na under 15, tutakuwa na under 17. Kwa hiyo tunaomba ile partnership yao iweze kuongezeka ili under 15 kama wanaweza kuongeza waende wawili baada mmoja, na hata ile under 17 na yenyewe waweze kupata nafasi. Kwa hiyo hayo yote yatategemea na makubaliano na baada ya kufanya mkutano Uturuki, kwa sababu mimi mwenyewe nitaambatana na Rabin kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo kuona namna ya Beko kuja kusaidia zaidi haya mashindano na mpira kwa ujumla katika mkoa wa Dar es Salaam.